على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله، في اليوم العاشر من شهر رمضان المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من السعداء المقبولين، وألا يجعلنا من الأشقياء المطرودين. أحبتي في الله، إلى هنا ونأتي إلى ختام الثلث الأول من شهر رمضان المبارك. أحبتي في الله، سبق أن تكلمنا عن حديث ابن عباس رضي الله عنهما كما عند الترمذي. أما حديثنا اليوم فهو عبارة عن رواية أخرى في غير الترمذي. قال عليه الصلاة والسلام لابن عباس رضي الله عنهما: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana katika siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadi hapa tunakamilisha thuluthi ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mbele yetu zimebakia thuluth mbili za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatujui tutazipata ama hatuzipati, na hatujui hii thuluth iliyomalizika tumekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tufurahie juu ya hilo, ama tumekataliwa ili turudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa vilio na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atutakabalie na atufutie kasoro zetu. Ahibati fillah, ikiwa tumetangulia kuizungumzia hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kama namna ilivyokuja kwa Tirmidhi, ama leo tutakwenda kuishi na riwaya nyingine isiyokuwa kwa Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anampatia maagizo haya yule kijana Abdullah ibn Abbas akimwambia, ihfadhillaha tajidhu amamaka, muhifadhi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utampata yuko mbele yako kila unapoelekea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia yule kijana pamoja na udogo wake akimwambia, ta'arraf ila Allahi fi raha, jitambulishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala wakati wa furaha, wakati uko na nguvu zako, wakati uko na mali yako, jitambulishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda, kwa kutekeleza maagizo yake, kwa kutekeleza ibada zake kwa nyakati zake. Kwa nini? Yaarifka fi shidda, ili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aje akutambue wakati umepatikaniwa na tabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kumpatia mafundisho mazito kabisa kijana yule na kumwambia, wa'lam anna ma akhtaaka, kaa ukijua ya kuwa lile lililokukosa likakosa kukufikia, basi fahamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajakupangia likufikia hilo. Kisha anamwambia tena, na lile lililokufikia fahamu ya kuwa halikuwa ni lenye kukosa. Haya ni maagizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kuyameza katika moyo wa kijana yule ambaye alikuwa na miaka 10 wakati ule. Allahu akbar! Uzuri ulioje lau sisi wazazi tungelichukua mafundisho haya tukajaribu kuyakuza katika nyoyo za watoto wetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie tawfiki ya kusimama na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahibati fillah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kijana yule, wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, jua ya kuwa ushindi uko pamoja na subra. Naam, subiri na kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukupatia ushindi na utaiona nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yenye kukufikia. Kisha anamwambia tena kijana yule, na fahamu ya kuwa faraja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko pamoja na dhiki. Mwisho kabisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia kijana yule, na kaa ukifahamu ya kuwa raha iko pamoja na shida. Utakapokuona ya kuwa shida imekukumba kisawasawa, fahamu ya kuwa baada ya shida iko raha nyuma yake. Allahu akbar.
على نهجك مشيت ومنك استقيت، نوري حبيبي المصطفى بك اهتديت.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakuze maagizo haya katika nyoyo za watoto wetu, bali ayakuze maagizo haya kwenye nyoyo za ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.